Da, gari yenyewe ishazingua mwanangu, na hatuna triangle kwenye gari. Chukua panga kakate majani.
Fresh na ngoja nicheki.
Ah, Mbongo vipi? Nilisikia ukivaa nguo nyeusi ndo anakufuata.
Tafadhali usiniue.
Wewe ni nani?
Usiniue tafadhali, nakuomba.
Mimi sio muuaji na siko hapa kwa ajili ya kukuua. Naomba uniambie kwa nini uko peke yako katika huu msitu na kwa nini umejificha hapo na unafanya nini?
Naomba nisaidie, wataniua.
Wakina nani? Wewe sister, ongea haraka haraka bana. Mimi nakuuliza afu unijibu, mimi na shughuli zangu nyingi za kufanya. Kama vipi mimi naondoka zangu?
Please, naomba nisaidie.
Okay. Sikia. Njoo tuondoke nikakupe lift twende.
Siwezi kutembea.
Unajua sister unazingua, alafu unanipotezea muda. Yaani huwezi kutembea kivipi? Unaonekana una nguvu kabisa, uko strong. Njoo tuondoke, nimekwambia twende nikakupe lift.
Sina miguu.
Wewe ni mlemavu?
Hapana.
Unajua dada sikuelewi wewe.
Oya, umesikia sauti ilipotokea?
Yeah.
Basi twende huko huko.
Nisikilize. Atakuwa hayuko mbali na maeneo haya.
Ya, naisikia harufu yake.
Sikia babu, tukimpata raundi hii tusifanye makosa, ikiwezekana tumuue kabisa, kwa sababu tuliambiwa tumpeleka either akiwa hai au amekufa.
Yes. Na inabidi tumuue ili asifumbue mwanangu.
Okay, let's go.
Hey, wait, wait. Sikiliza. Kaa hapa utulie, usipige kelele, usihangaike, sawa? Dereva wangu hajakuona, usifanye akushtukie, okay? Tulia.
Yaani kutafuta miti tu umechukua muda mrefu hadi gari ishapona rafiki yangu.
Kama ishapona tuondoke mzee, tunasubiri nini? Twende faster basi. Twende, twende.
Atakuwa wapi huyo?
Sasa sikia, tufukuze ile gari. Maana angekuwa hapa karibu tungesikia harufu yake.
Okay, baridi chap chap chap.
Okay, poa.
Oh, babu chapu.
Kimbiza, kimbiza, kimbiza twende. Dereva ongeza gia.
Yesu babu, unaona mbele jao askari.
Bwana noma kinyama askari.
Mmebeba nini huko?
Hatujabeba chochote afande, mizigo yetu tushashusha kama ilivyokuwa ada. Tupo tuna safari zetu za kawaida.
Nataka nikague.
Afande, tuna haraka, naomba tusaidie tuondoke. Afande, afande. Afande. Tuna haraka, naomba turuhusu. Okay. Sawa, asante, asante sana. Shit. Vipi, imechemsha tena?
Na hapa mpaka tumuite fundi kutoka mjini.
Una miguu na unaweza kutembea. Mwanzo ulinidanganya. Eti. Mbona ujibu kitu na unatetemeka? Unasikia baridi? Okay, wait. Wait, wait. Chukua shati langu. Bado, muda. Vipi?
Inanuka sana.
Oh, okay. Sawa, sawa. Kaa hapa chini. Okay, nimepata idea. Sasa ngoja nikufanyie kitu ambacho kitakufanya usihisi baridi, sawa? Vipi? Nini kimetokea?
Hata wewe unataka kuniua. Unataka kunizuru kama wale wenzako.
Mimi nikudhuru wewe nikuue kwa nini? Na kwa nini nifanye hivyo sasa?
Kile nini pale ulikuwa unatengeneza?
Pale nilikuwa nataka niwashe moto. Ni kweli moto ni kitu cha hatari, ila uhatari wa moto ni pale unaposogelea karibu na sio unapokaa nao mbali. Kaa mbali na moto huwa ni salama. Na kilichonifanya niwashe moto ni kutokana na ulivyokuwa unatetemeka. Nikahisi kwamba unasikia baridi na ndio maana nikakusanya majani ili niwashe moto walau upate kajoto.
Kwa nini unatengeneza urafiki na kitu chenye hatari?
Okay. Hapa duniani kila kitu kina hatari. Inategemea hicho kitu unakitumia vipi. Nafikiri tuondoke, maana kukaa hapa ni hatari. Nasikia nguva huwa wanapatikana baharini. Imekuwaje wewe upo huko msituni?
Walinitoa baharini ndio, ila wakati wananisafirisha nilifanikiwa kuwatoroka na kukimbilia huko msituni, na ndio maana wananitafuta. Kazi nyingine ya moto ni ipi?
Kazi ya moto. Kuna kuchemsha maji, kuna kupika. Nitakufundisha taratibu taratibu. Kadri muda unavyozidi kwenda nitakufundisha vitu vingi sana.
Nimesema namhitaji huyo nguva kwa gharama yoyote ile. Nenda kawaambie wenzio, kama mtamkosa mtanirudishia pesa yangu.
Bosi, vuta subira. Nimeshazungumza nao tayari na wamesema wapo kwenye mchakato. Vile vile wapo karibu kumfikia.
Nawapa masaa 48. Endapo mtamkosa, basi hakikisheni hamrudi.
Sawa bosi kubwa.
Aya, toka.
Maji.
Ndiyo maji.
Basi twende tukaoge.
Hapana, mimi naogopa sana maji, naweza nikazama humo.
Basi mimi naenda.
Sawa, nenda kaenjoy.
Mimi tena nikitoa ushauri uniite mbwa.
Hata hivyo wewe ni mbwa.
Ah baba, lakini sio unavyonitusi.
Maana mbwa anafugwa bandani na wewe upo hapa nakufuga nyumbani kwangu.
Binti Nguva malkia wa vilindi,
Kwa hiyo tofauti na mbwa ni kubweka tu. Nangu.
tena macho yote,
Aha, mimi naona mtaki niendelee kuwa hapa. Kwa elimu bakini wenyewe.
sauti kama fadhili,
Twende mama.
Basi poa ndugu yangu, utakuwa umetisha.
urembo wa kipekee, majambazi walihitaji kumuua kwa faida zao binafsi.
Kwa hiyo sisi kama familia tumeamua tufanye msiba, tutazika nguo pamoja na viatu vyake.
KP kaingia kwenye vita kisa kutoa msaada, kaacha familia
Hey! Usiende huko, kuna watu wabaya.
Hapana, naomba uniamshe mtoto.
wanamtafuta.
Ehe, simwamshi sasa kwa sababu mtoto mimi shangazi yake na nake naye.
Nyumbani pia kuna vita kali kati ya wifi na wifi.
Unamwamsha? Simwamshi. Unamwamsha? Simwamshi. Unijui wewe, unijui.
KP kaingia kwenye vita, majambazi wanataka kumuua. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, siri ya bahari. Binti Nguva, Binti Nguva, we usiyekamatika. Binti Nguva, Binti Nguva, na urembo wa kipekee. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva,